Waandishi wa habari tumeweza kuwaita hapa ili kutoa maelezo ya jinsi ya agizo la Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan yaliyotolewa tarehe 27 mwezi wa 8 2023, nikimaanisha jana na siku zingine za nyuma, kuhusu upotevu wa mapato ambao umekuwa ukitokea katika mkoa wetu wa Mbeya. Upotevu huo umekuwa ukifanyika katika mitandao yetu ya TEHAMA katika halmashauri mbalimbali ndani ya mkoa na nje ya mkoa. Kwanza kabisa nikiri kwamba wizi huo upo na hadi hivi sasa tumewakamata watuhumiwa takribani 40. Watuhumiwa hao ni kutoka mikoa ya Dar es Salaam, mkoa wetu wa Mbeya na mkoa wa Songwe katika wilaya za Ileje pamoja na wilaya ya Tunduma mji. Chanzo cha wizi huo, ndugu waandishi wa habari, ni Dar es Salaam. Mfumo huo umetengenezwa na watu kutoka Dar es Salaam, lakini timu ya wilaya ya Mbarali ikishirikiana na mkoa tu, kwa kupewa baraka zote na kamati ya usalama chini ya mwenyekiti wetu Comrade Juma Zuberi Homera, tulikwenda Dar es Salaam tukamkamata mtu huyo. Lakini vile vile wa hapa Mbeya tumewakamata na Songwe kama nilivyosema. Watuhumiwa hawa wako waheshimiwa madiwani, wapo wafanyakazi wa halmashauri, wapo wataalamu wa IT, lakini vile vile kuna wakusanya ushuru. Kwa hiyo idadi yao wote inakuwa ni 40. Fedha zilizoibiwa katika mfumo huu ovu uliotengenezwa na wahuni hao ni takriban milioni 450, na fedha hizo kama nilivyotangulia kusema zimeibwa ndani ya mkoa wa Mbeya, ndani ya mkoa wa Ruvuma, ndani ya mkoa wa Rukwa, ndani ya mkoa wa Songwe, lakini ndani ya mkoa wa Njombe, mikoa mitano. Kwa hiyo niwatoe hofu wananchi wa mkoa wetu wa Mbeya kwamba mkoa wao ni shamba la bibi. Si kweli. Ni kwamba tumeona baadhi ya vyombo vya habari vinasema kwamba Mbeya ni shamba la bibi. Hapana, sio shamba la bibi. Watu wote waliofanya udanganyifu huo wa mapato wamekamatwa, na baada ya kukamatwa siku ya Ijumaa tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka 2023 baadhi yao walifikishwa mahakamani, na leo hii tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2023 wengine watafikishwa mahakamani vile vile. Jambo hili wanaowafikisha mahakamani ni wenzetu wa TAKUKURU. Kwa hiyo kifupi, ninataka kuwaambia wananchi wa Mbeya na Watanzania kwa jumla kwamba maagizo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan yanatekelezwa kwa 100% na hakuna mtu yoyote atakayebaki salama kwa kufanya udanganyifu huu wa mapato. Tumewakamata, tunaendelea kuwakamata na tunawasihi, kwa sababu watu wa Dar es Salaam ndio inaelekea wanaokuja na hizo posti kutuletea shida huku Mbeya. Tutaendelea kuwakamata kama tulivyowakamata hawa. Tunaendelea na uchunguzi. Kwanza tulianza kuanzia ilikuwa mwezi gani, mkurugenzi?
Kwa mwezi wa sita wa saba.
Wa sita wa saba, kipindi cha makusanyo. Kwa hiyo lakini hili jambo lilikuwa linaendelea huko nyuma, na wakati mwingine ni vigumu kupata, kama nilivyosema huko mwanzo, hawakuwa wanatumia mfumo, walikuwa wanatumia kuprint kwa kutumia Bluetooth kwenye printer zile za kizamani. Kwa hiyo pale kupata figa ni ngumu.
Hizi ninazozisema ni zile zilizopita kwenye mfumo usio rasmi, kwa sababu baada ya huo mfumo kuuhaki ndio tukagundua hizo. Lakini zile zilizoibiwa kwa kupitia zile printer za zamani, idadi yake hatukuweza kupata, kwa sababu kumfikisha mtu mahakamani ni mchakato wa kuandaa mashtaka. Kwa hiyo hao waliofikishwa tarehe 25 mwezi wa 8 siku ya Ijumaa, mashtaka yao yalikuwa tayari. Kwa hiyo Jumamosi na Jumapili mchakato wa kuandaa mashtaka ya wengine umekuwa tayari na leo wanafikishwa mahakamani wote kwa pamoja. Kwa hiyo kitu ambacho kilifanya wasifikishwe mwanzo ni mchakato wa kuandaa mashtaka. Hili ni jambo la mikoa mingi. Kwa hiyo uchunguzi wa namna hii unahusisha gharama, na gharama za kuwakamata wote hawa zimegharamiwa na halmashauri moja tu ya Mbarali, tukisaidiwa na Mbeya DC, Rungwe na Busokelo. Sasa unapoongelea mikoa mitano gharama yake ni kubwa. Kwa hiyo uchunguzi huu kutokana na bajeti tutakayoipata kutoka kwa Mheshimiwa Waziri, uchunguzi utakamilika. Hili ni jambo la kitaalamu zaidi, ni jambo ambalo inabidi liwahusishe wataalamu wa fani mbalimbali. Kwa hiyo huwezi kulitolea jibu kwamba ni siku fulani kama kulima shamba. Ni jambo ambalo linahitaji utaalamu. Kwa hiyo cha msingi ninaomba muelewe kwamba uchunguzi unaendelea kwa kukamata wengine, sio uchunguzi unaendelea kwa waliokamata. Uchunguzi unaendelea kwa kukamata watu wengine wanaohusika na mfumo huo wa wizi. Hatuendelei na uchunguzi, tunaendelea na vitu vyote. Tunaendelea na kukamata na tunaendelea kuchunguza kukamata wengine katika mikoa jirani kama nilivyosema, lakini kwetu Mbeya tumemaliza. Kwa hiyo sasa hivi uchunguzi na kukamataji utaendelea kwenye mikoa ya Njombe, Ruvuma, Rukwa na Songwe, kwa sababu mfumo ule tuliuhack, tunao sisi. Kwa hiyo sasa hivi tunaona kila kitu kinachoendelea katika mfumo, na ndio maana imekuwa rahisi kuwakamata wote waliohusika katika mfumo. Njia ya kwanza walikuwa wanatumia, wanatengeneza mfumo, risiti zinatengenezwa katika simu janja. Zile risiti wanaenda kwenye zile printer za zamani, mashine za zamani za kuchukulia ushuru, wana printi kule, lakini risiti hizi sio rahisi kubaini kwa haraka, mpaka uende kuchunguza kwenye mifumo ndio unagundua kwamba ni risiti fake. Lakini ya pili, kama nilivyokuambia, ni kwa huo mfumo uliotengenezwa jijini Dar es Salaam, ambapo katika mfumo huo mwenyewe aliyetengeneza mfumo alikuwa anapata asilimia 35 kwa kutoka kila posi inayokusanya makusanyo hayo haramu, na wale wanaokusanya wanaachiwa asilimia 65. Kwa hiyo hivyo ndio wizi ulivyofanyika.